Methali 22 mstari wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuwa heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ila jina jema linaondoa kiu ya dhambi. Ukilikubali hilo jina hutakuwa mlevi. Ukilikubali hilo jina hutazini tena. Ukilikubali hilo jina hutasengenya tena. Maana duniani pana majina mengi, kuna majina ya matajiri, kuna majina ya watu maarufu, kuna majina ya waganga, ila lipo jina moja, jina la mwanaume wa siku, ambalo hilo jina ni jina la Yesu. Ukilikubali hilo jina utafunguliwa, ukilikubali hilo jina utaponywa, utaokolewa. Haleluya! Amen. Naomba nisomee Mhubiri 12 mstari wa
Fanya mkutano hapa.
Yes.
Kuna siku watakuja, kuna siku ile siku ya hukumu. Amen.
Amen.
Amesema asiyeamini atahukumiwa. Kuna siku ya hukumu.
Yes.
Siku ya hukumu ni siku ambayo kila kitabu cha mmoja wetu kitafunuliwa mbele za Bwana.
Yes.
Yale mambo unayofanya kwa siri, kuna siku yatawekwa bayana, yatawekwa kwenye skrini kubwa ambayo kila mmoja atashuhudia kwamba ulikuwa unatenda nini.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Yaani siku ile mbingu hii unayoiona itageuzwa, itakuwa skrini kubwa ambayo kila mmoja ataonyeshwa matendo yake aliyokuwa anayafanya sirini.
Amen.
Na ukisha hukumiwa sasa unaingia kunako jehanamu ya milele na milele.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Binti mmoja mrembo sana nilikuwa namhubiri habari za Yesu. Akaniambia maneno ya ajabu sana.
Aha.
Akaniambia hivi, hebu niangalie jinsi nilivyoumbika na weupe wangu huu na umbo langu hili. Je, hata hao malaika wataniingiza kweli motoni? Nataka nikuambie, yule binti aliugua ugonjwa wa ajabu, akawa mweusi zaidi yangu.
Yes.
Akanitafuta ili niweze kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akanitafuta ili aweze kufanyaje? Niweze kumwombea. Sikia nikuambie, tunatembea tuna afya, lakini kuna siku afya hizi hazitakuwepo.
Amen.
Tunatembea tunaona, lakini kuna siku macho yetu haya yatapofuka.
Ndio.
Kuna siku ya hukumu. Siku hiyo hautaringia pesa zako, hautaringia jina lako, hautaringia chochote kile ulichokuwa nacho.
Ndio.
Siku hiyo ni siku ambayo kuna moto. Ule moto tunaona mioto ambayo ni mekundu, sijui moto wa rangi. Ule moto wa jehanamu ni moto mweusi. Haleluya. Ni moto mweusi ambao ameandaliwa Ibilisi na malaika zake pamoja na sisi wanadamu tusiotaka wokovu.
Amen. Yeah.
Ambao Mungu amemtoa Yesu ili kwamba aweze tuweze kumwamini, si tukajitia mioyo ya kiburi. Ule moto ni mweusi.
Yeah.
Alafu una meno.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambao huo ni wa milele na milele. My friend, saa ya wokovu ni sasa.
Amen.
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 Ninapohubiri habari za ule moto, huwaga ndani yangu nahisi kusisimka na kuwa na hofu ya ajabu. Ninaogopa kiasi ambacho sitaki hata kuthubutu kuonja hata kidole changu kwenye ule moto.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Toa estate. Yesu anakupenda.
Yes.
Yesu anakupenda, ndio maana aliutoa uhai wake kwa ajili yako.
Ndio.
Watakuja watasema, Bwana, mbona umetuacha hukutuambia? Mungu atasema, kale katoto niliko kaleta siku ile kakahubiri ni mimi.
Yes.
Hukugeuka ukaniamini. Haleluya.
Amen.
Mgeukie Yesu, acha kudhihaki, acha dhihaka.
Yes. Yes.
Walikuwepo wenye dhihaka kuliko wewe wakaokoka.
Yes.
Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sauli. Wewe hujawahi kuua. Sauli aliua wanafunzi wa Yesu. Wewe hata hujawahi kuua, lakini Sauli aliua.
Yes.
Alikuwa mbabe, aliua, lakini akageuzwa na Yesu.
Yes.
Akaokoka.
Amen. Amen.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Mgeukie Mungu. Mgeukie Yesu.
Yes.
Yesu anakupenda.
Amen.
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 Uko tayari nikuletee mwinjilisti mwingine?
Ndio.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Niko mbele zako kuyasikia maneno yako. Ninakuomba ugeuze moyo wangu. Ondoa moyo wa kiburi, weka moyo wa nyama ili nikuelewe katika zama hizi za mwisho ambazo umesema Injili itahubiriwa kwa mataifa yote. Ninakujiweka mbele yako nipate kusikia maneno yako katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haya, karibu mwinjilisti mwingine aliyepangwa. Pigie Bwana Yesu makofi.
Yesu asifiwe.